Sawa. DOKII, mambo vipi?
Good, good.
Nimefurahi kukuona by the way.
Na mimi pia.
Niambie unaichukuliaje siku ya leo mdogo wako amekuja kuzindua mini tape yake?
I'm so happy, so happy, so happy. Yes.
Kuna watu hawajui kama wewe ni dada yake Mavoko kabisa, hebu wafahamishe leo hapa.
Ai, jamani wako najua. Okay, mimi ni Sister Rich Mavoko kabisa kabisa. So mbali mbali ati yule hapana, ni yeye, ni mimi. Yes.
Maswali yalikuwa mengi sana mdogo wako alivyopotea. Watu wengine wakajiuliza amejificha wapi na nini. Najua hata wewe ulikuwa unakutana nazo ama unaziona hizo. Mavoko alikuwa wapi? Alikuwa anafanya nini kipindi chote hiki?
Kujichimbia ili aweze kuleta hii burudani venye ametoa leo hapa. Yes.
Na nyinyi nyumbani labda pengine mnaonaga hizi waga mnazichukuliaje malalamiko ya watu, mashabiki zake?
Ah, nyumbani wao sijui kama wao ilikuwa ikiwauma, lakini kwa mimi ilikuwa iniume kwa sababu nimeshazoea kudeal nao watu. Yeah, inakuanga tu hivyo. Lakini mimi nilikuwa najua what is going on. Kwa hiyo hata sijakuwa naumia hivyo. Yes.
Leo imetoka mini tape yake, unaizungumziaje kwa maana ya ubora na vitu vingine?
It's very nice. So well. So mwah. Yes.
Upinzani umekuwa ni mkubwa kwenye industry. Mdogo wako unamuonaje sasa baada ya kurudi?
It's already Rich ni mkubwa na alishindana toka kitambo, kwa hiyo there is nothing new kwake au kwetu sisi katika hii fani ya sanaa. Yale yale yote ni marudio. Ni kujipanga tu na kumwamini Mungu ili akutuwezeshe basi. Yeah.
Kitu gani watu wakifahamu kuhusiana wewe na mdogo wako?
Kitu gani ambacho watu
Chochote kile ambacho nadhani pengine watu hawakijui.
yani sisi huwa hatuko karibu hadi kipindi cha matatizo au kipindi cha raha. Lakini hapo kutoka hapo maisha yake kila mtu na maisha yake.
Kwa ni matatizo na raha ndo zinawakutanisha.
Yes, kama misiba tunakutana, sherehe tunakutana. Ukitoka hapo kila mtu na mpango wake. Yes, ukimwona leo hapa Tin White hayuko. Na ni brother yake. Yani inakuwa tu hivyo yani.
Alafu niko na swali, kwa nini Tin White inaonekana yupo nyuma sana, pengine hayuko mbele sana kwa kumsupport wewe kila siku tunakuona?
Sijui.
Kuna tatizo?
Nothing tuliokuwa nayo.
Okay. Pressure ilikuwaje? Nataka kufahamu kwa kama familia kipindi ambapo mdogo wenu amekaa kimya, like malalamiko na vitu vingine, ile pressure ilikuwaje?
Ni kwa sababu sisi tulikuwa tunajua nini anafanya, kwa hiyo tulikuwa tuna pressure yote. Yes.
Na unamuonaje sasa Mavoko baada ya kurejea?
It's good. And watu wasubirie na tumombe Mungu atuongoze kwa sababu we don't need to talk much kwa sababu yote baadaye anapanga God. Eh? God ndo akona nguvu zote.
Tunafahamu alikuwa kwenye management iliyopita, akaacha, ameingia kwenye Billionaire Kid lebo yake. Sasa hivi amepatana na hawa wengine ambao ni Pilipili. Unaonaje? Unadhani ni maamuzi sahihi aliyofanya?
Of course, it's better kuwa wewe unafanya job na mtu na mnafanya business au partner kuliko kuwa chini ya mtu. It's better kujiajiri mwenyewe than kuajiriwa. Yes.
Imekufunza nini kuhusiana na masuala ya kuajiriwa kupitia experience ambayo umepitia mdogo wako?
Kunyanyasika, kudhulumiwa. Si ndio?
Kwamba Mavoko amedhulumiwa?
Kunyanyasika, kudhulumiwa.
Kwa maana gani? Like Mavoko amedhulumiwa ama
Kujifunza, unajua mtu unaweza unaajiriwa kwa mtu unadhulumiwa au unanyanyasika. Yeah. Hivyo.
kuna watu wengine walikuwa wanatafsiri kwamba Mavoko pengine anapitia stress sana, ndio maana yote mbali na kusema nyinyi mlikuwa mnayajua. Tuambie Mavoko amekuwa ni mtu wa namna gani pengine kuhandle hizi pressure za mitandaoni?
Katika mtu ambaye ajali ni Mavoko. Yeah.
Safi, kuna vitu ambavyo mnamlimit nyie kama familia visiende mitandaoni kwa maana ya yeye mwenyewe.
Mwenyewe kabisa. Yaani sababu mtandaoni yeye mwenyewe apendange tu. Hamna mtu anayemlimit. Yes.
Mnagombana nini sana na wewe na Mavoko? Yaani kitu gani ambacho mnabishana? Mnabishana sana. Sio kugombana kwa nia mbaya, kugombana kwa kujenga, like mnavutana sana.
Hatujawahi. Yes.
Maisha yenu yote. You gotta be kidding me.
So I'm telling you. Kwa sababu Mavoko ni mdogo na mimi ni mkubwa, kwa hiyo yani.